Lakini niwaombe ndugu wanawake huko mlipo, muwe mawaziri, muwe makatibu wakuu, muwe wakuu wa mikoa, muwe wakuu wa wilaya, wewe uwe mtendaji wa kata, uwe nani, uwe sekta yoyote ile, taasisi yoyote ile, amka sasa upaze sauti waone. Dr. Samia Suluhu Hassan amefungua fursa nyingi kwa wanawake kuingia kwenye uongozi. Mojawapo ni mimi hapa pia ubunifu, ili kila mmoja abaki na ile alama ya kwamba miaka 30 ya Beijing sisi tulishafikia hapa na hadithi zake za mafanikio ni hivi. Maandamano, nashukuru sana, umeyasema vizuri. Tutapita mbele ya mgeni rasmi kwa bashasha zote. Kamati ya maandamano oye! Nimefarijika, nimehamasika na jinsi mkoa wa Arusha ulivyojiandaa. Sisi wizara, sambamba na maandalizi haya nchi nzima, mtakuwa mnaona kuna makongamano yanayofanyika kwenye kanda mbalimbali. Geita itakuwa ni ajenda ushiriki wa nafasi ya mwanamke kwenye maendeleo ya sekta ya madini. Watasema mambo yote ya madini Geita. Dodoma kutakuwa masuala ya wanawake na uongozi na ushiriki wa wanawake vinara katika miaka 30 ya Beijing, wana ajenda yao. Dar es Salaam wao watakuwa na ajenda ya ushiriki na mchango wa wenye mahitaji maalum na fursa za uwezeshaji kiuchumi kuelekea miaka 30 ya Beijing. Input yao ikasikike. Lindi kutakuwa na ushiriki na mchango wa wanawake katika kukuza maadili, uzalishaji na kuongeza mnyororo wa thamani ya mazao. Mbeya kutakuwa na maendeleo ya wanawake katika biashara na mchango wa wanaume katika miaka 30 ya Beijing. Kwa hiyo mwanamume hapa hatujakusahau, tuko kisera zaidi. Kigoma kutakuwa na mchango na ushiriki wa wanawake katika matumizi ya nishati safi na utunzaji wa mazingira. Na Arusha hapa kutakuwa na ushiriki wa wanawake katika utalii na athari za ukatili wa kijinsia katika miaka 30 ya Beijing. Kwa hiyo hizi ni kikanda, tutakuwa tumeifunika nchi nzima. Katika Dodoma wanajua wanaokutana kwenye kanda ile, Dar es Salaam, Geita hivyo. Kwa hiyo sauti itavuma non stop nchi nzima.
Uweze kujua jinsi gani wananchi wa mkoa wa Arusha walivyo na upendo na dhamira yao kuifanya sherehe hii kuwa ya kihistoria, lakini pia wakiwa wanaonyesha namna gani wanathamini mchango wa serikali ya Daktari Samia. Wewe waza siku zote hizi kuanzia tarehe 1, wageni wangapi watakuwa kwenye mahoteli, magari mangapi, vituo vingapi vya mafuta vitauza, boda boda, wakina mama wanaouza vyakula, iwe ni mchicha, iwe ni mboga mboga, mauzo yao yataongezeka. Anayeuza chumvi, wakiwepo watu wengi, manake mauzo yata. Kwa sisi kwetu tunapoona rais analizia mikutano hii mikubwa na matukio haya makubwa kufanyika kwenye mkoa wetu, tunaona upendo wa dhati alionao kwa wananchi wa mkoa wa Arusha kuwatengenezea uchumi wao. Kwa hiyo niwaombe tuendelee kumwombea, tumtakie kila laheri na tuunge mkono kazi nzuri anazozifanya, si tu kwa ajili yake bali kwa manufaa ya kwetu sisi sote. Na sisi tumeweka kauli mbiu, Mheshimiwa Waziri, kwenye mkoa huu tumesema hakuna kuchangisha wafanyabiashara. Na ilipokuja kamati ya kitaifa akasema michango yote itafanywa na kamati ya nini? Ya kitaifa. Tunatamani sana uwe na mabanda mengi, kwa sababu kwenye eneo la kiuchumi wanawake wengi hasa wa mkoa wetu wa Arusha ndipo pale wanapopigwa. Yaani mikopo hii ya mtaani imekuwa mingi. Nafikiri kuna kipindi fulani mpaka bungeni kule waheshimiwa wabunge walikuwa wanahoji, jamani, hii kausha damu mbona wananchi wanalia? Lakini kumbe mifuko ipo na benki hizi zina utaratibu wa kumwezesha mwanamke. Kuna benki zingine mpaka huna riba ili kunyanyua kwanza uchumi wako. Kwa hiyo tungetamani sana mifuko hii ya uwezeshaji wa kiuchumi kupitia ofisi ya Waziri Mkuu iweze kuwa na eneo kubwa, alafu itoe elimu ya kutosha ili wakina mama wengi wajue namna gani Daktari Samia alinavyowatengenezea mazingira bora ya kukua kiuchumi. Huku Mheshimiwa Waziri, unaona wakina mama wanaosimama kila wana kampuni yao, wanamiliki biashara zao, wana shule, wana nini, wanahangaika, wana magari, usione hivi. Unajua uzuri wa Arusha huwa hawapendi kujionyesha kwa nguo. Na huko kwetu tunasema ukimwona mtu kapigilia nguo kalikali nyingi, kuna uwezekano mkubwa anaficha umaskini. Lakini mwenye hela zake unaweza kukuta hata ana kinokia tu. Na ndio maana unaweza kukuta hapa Wamasai unamuona wa ajabu ajabu, lakini yani B3 4 5 kwa nazo sio jambo la, lakini amepiga lake rubega, Na unaweza kufikiri hajasoma, kumbe ana degree 2 3, ametulia tu. Kwa hiyo usione wanawake wa Arusha wako hivi, alafu wengine usione wanauza mchicha ukahisi labda ndio ni biashara ya kujikomboa. Hawapendi maradhi. Unajua ukikaa sana nyumbani unaweza kupata magonjwa. Pia mikutano hii mikubwa na matukio haya makubwa kufanyika kwenye mkoa wetu, tunaona upendo wa dhati alionao kwa wananchi wa mkoa wa Arusha kuwatengenezea uchumi wao. Kwa hiyo niwaombe tuendelee kumwombea, tumtakie kila laheri na tuunge mkono kazi nzuri anazozifanya, si tu kwa ajili yake bali kwa manufaa ya kwetu sisi sote. Na sisi tumeweka kauli mbiu, Mheshimiwa Waziri, kwenye mkoa huu tumesema hakuna kuchangisha wafanyabiashara. Na ilipokuja kamati ya kitaifa akasema michango yote itafanywa na kamati ya nini? Ya kitaifa.
Mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.